Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwendokasi TV Documentary.
Baba Levo, Mbosso amependeza. Yeye nikaanza kumtamani.
Mama. Mimi nilisema Lomi 3D ana roho ya jiwe.
Hivi wewe naye mbwa una shida gani?
Mbosso nampenda kwa sababu kubwa mbili.
Umwisho wake haukuwa mwepesi, ulikuwa umwisho wa jasho na damu na kukata tamaa.
Hinuha akasisi let you honey, honey baby.
We know love you.
Hey. Huu wimbo ni Shania Twain, acha
Anaitwa Ruby, anaitwa Rushaina au Rush.
Mashallah.
Kwa hiyo yoyote yule mwenye jina la Ru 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 Ru.
Afu Baba Levo. No, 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 hamna kuongea. I don't want to speak it. This is not allowed. Guys, huyu vipi amepewa hela au I don't like it.
Mohamed Almanj.
Ni mimi Almanji, eh?
Unajua wakina Al wote wanapatikana Dubai.
Naam. Huyu yuko Oman.
Ah, yuko Oman, yeah.
Sorry.
Wakina Almanj wote wanapatikana Oman.
Naam, naam, naam. Na sifa ya pili, kijana amejaliwa mbegu, alimbegu. Mashallah, ana watoto 6. Sifa ya tatu ndio ya umuhimu alikuwa nayo, nidhamu. Ndio, nidhamu.
Anaongeza mtoto mwingine, anademwa na mimba.
Mwendokasi TV Documentary. Oh yes, ebana, what's good, what's happening my people? Hii inaitwa Mwendokasi TV and of course mimi naitwa Luckstar. Nikukaribisha leo kwenye uchambuzi wa extended playlist ya kwake Mbosso Khan kutoka WCB. As usual kwamba extended playlist ya kwake Mbosso iliachiwa tarehe 28, huku listening party, yani ile launch ya EP ilifanyika tarehe 27. Khan EP ina orodha ya single 6, huku nyimbo 2 wakipata shavu wasanii kutoka Bongo, nyimbo 3 wakipata shavu wasanii kutoka nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Halafu wimbo mmoja peke yake ndio ambao Mbosso Khan ameimba mwenyewe. Kwa haraka haraka nikupitishe kwenye track moja baada ya nyingine. Huyu hapa ikiwa ni track namba 1, lakini Pole ikiwa ni track namba 2, Shetani track namba 3, alafu kuna Wayo ambao ni track namba 4, track namba 5 ikiwa ni Asalam, alafu track namba 6 ikiwa ni Yataniua. Sasa nikupitishe kwenye track moja moja, halafu nakwambia kila ambacho kitakuwa kilijili kuhusiana na mchongo mzima wa Khan EP. Track ya kwanza ni huyu hapa ambayo kule ndani unasikia vinanda fulani hivi vinapigwa. Huyu ni mshikaji anaitwa Nusda ambaye ni mtaalamu sana wa kupiga hivyo vinanda, lakini pia kuna Jack Guitar ambaye ni mtaalamu sana wa kupiga lile gitaa. Hiyo ni kwenye track namba 1 ya huyu hapa ambayo ni moja kati ya track ambayo Mbosso Khan ameimba mwenyewe. Ufundi wa msanii Khan hauna mashaka kabisa kwa mashabiki ambao wanapenda sana kusikiliza muziki ambao una kiuhindi fulani hivi. Lakini track namba 2 ni Pole ambayo huko ndani inasikika sauti ya bidada Ruby, mdada ambaye ana sauti tamu, ana sauti nzuri, lakini pia uimbaji wake ni uimbaji ambao umetulia kabisa. Track ya Pole, producer ambaye kahusika ni Nusda. Lakini pia moments ambazo Mbosso Khan anazizungumzia kuhusiana na hii track ya Pole ni kwamba Ruby alipokwenda nyumbani basi aliweza kuenjoy msosi, chakula ambacho kilipikwa na mabich boy. Hapa namzungumzia mshikaji wake mmoja anaitwa Faridi. Mbosso anakuambia kwamba Faridi ni mtaalamu sana wa kupika pika sana. Kwa hiyo siku hiyo Ruby alienjoy tu hiyo moments ya kuweza kupata chakula ambacho alikuwa amepika huyo mshikaji ambaye anaitwa Farid. Ukumbuke pia kwamba track ya huyu hapa lakini pia Pole zimefanyikia home studio nyumbani kwa Mbosso. Ndio maana unasikia hizo moments za kwamba kuna chakula kilipikwa, kwa hiyo Ruby akawa ameenjoy msosi wa Beach Boy.
Nasda, thank you so much brother. Tulitumia muda mwingi kutengeneza wimbo huu, ulitusumbua sana.
Kutengeneza
Tulifanya mara ya kwanza, kuna vitu kidogo havikukaa sawa, ikabidi turudie tena. Kipindi hicho alikuwa bado sijaweka home studio, kwa hiyo tulikuwa tuna rekodi tu kwenye sofa, yani nachukua TV naweka kwenye sofa, naunganisha pale sound card na speaker, tuna rekodi. Pia namshukuru sana Ruby, aliweza kutenga muda wake, tukaja tukafanya mara kwanza, tukarekebisha, Ka switch baadhi ya vitu tulikuwa tunaona hiki tunakipenda, hiki hatukipendi, lakini huwezi amini, mara ya kwanza nafikiria kuandika huu wimbo baada ya kuja neno sweetie.
Yeah.
Lilivyokuja neno sweetie kichwani kwangu, nilikuwa namuona Kim Kaindo na mke wake. Imagine.
Oh, really?
Huwezi amini. Kipindi anaanza kuandika wimbo tu, oh, sweetie, sweetie, sweetie nisikilize.
Picha ikaja.
Niko na hii sweetie sweetie si wanaitwa Kim na Shamila ndo huwa wanaitana sweetie.
Yeah.
Niko na basi inaweza kaja kuwa nyimbo nzuri sana. Nashukuru Mungu na ina imani itakuja kuwa nyimbo kubwa sana.
Na by the way imependwa sana. Yeah.
Lakini track namba 3 ni Shetani ambayo Costa Titch pamoja na Alpha Cat wote wamepewa shavu na Mbosso Khan na washikaji wanatoka kipande cha SA, yani South Africa. Ukisikiliza track ya Shetani utagundua kwamba Shetani huko ndani kama ameonewa sana, maana watu wanaenda kula bata vibes na nini, halafu lawama zote anatupiwa Shetani. Sasa sijui asingekuwepo nani ambaye tungempelekea hizi lawama ambazo zinapelekwa kwa Shetani. All in all, track ni kali. Pengine unaweza kuwa unajiuliza kwamba Costa Titch mara mbili mbili anasikika kwenye track kutoka WCB. Mshikaji alivyofanya ngoma ya kwanza ikawa fresh, basi akafanya na ngoma ya pili, lakini yeye ikabidi ahusike kumvuta Alpha Cat ili aweze naye kushiriki katika track. Kwa hiyo Mbosso hakutumia nguvu sana kumtafuta Alpha Cat, yeye alimcheki Costa Titch. Kwa hiyo Costa Titch ndo akamconnect na Alpha kwamba huu mchongo ulete, si tutaweka verse and then mambo mengine yataendelea. Track namba 4 kutoka kwenye extended playlist ya kwake Mbosso inaitwa Wild featuring Ya Levis kutoka kipande cha Muscat. Hii unaambiwa ni kutoka Kibiti hadi Muscat. Hii single ina almost miaka miwili ikiwa ndani, huku mchongo mzima wa kuconnect dot kati ya Mbosso Khan pamoja na Ya Levis ulifanywa na Diamond Platnumz, ndiye ambaye alimcheki Ya Levis alafu wakakaa wakatengeneza moja kati ya project ambayo ni hiyo inaitwa Wild. Track namba 4 kutoka kwenye extended playlist ya Khan EP. Huku track namba 5 ikiwa ni Asalam. Hii ni moja kati ya track ambayo huenda ikaja kutumika sana kwenye harusi za watoto wa Kiislamu kwa sababu mahadhi yake yamesaundi fulani hivi ambayo yanawafaa zaidi. Asalam featuring Mohamed Almanji, producer ambaye amehusika ni Tron, na exclusive ni kwamba hii single ilipaswa iachiwe kipindi ambacho Mbosso Khan alikuwa anaachia Definition of Love album, lakini ikawekwa pembeni na haikutolewa kama single track, imekuja kuwekwa kwenye extended playlist ya Khan EP na ikafanywa kuwa track namba 5 kwenye hiyo extended playlist.
Bala mwezi imetanda, ishara dunia tulivu, jifunge upande kanga, mkulima ni chume mbivu.
Na track namba 6 ni Ataniua, ikiwa ni single ya mwisho ikikamilisha idadi ya track 6 ambazo ziko kwenye extended playlist ya Khan EP. Mtu ambaye kashirikishwa ni Diamond Platnumz. Na hii ni moja kati ya track ambayo imekutana na varangati kinomanoma kupitia mtandao wa YouTube kwa sababu ilitolewa, watu wengi wakidai kwamba kwa nini imeshushwa, kwa sababu kuna baadhi ya vionjo ambavyo vimesikika. Mtu mzima Diamond Platnumz inasadikika kwamba amevikopi kutoka kwa mshikaji ambaye anaitwa Aseki ambaye anatoka kipande cha Nigeria. Track ikashushwa kupitia mtandao wa YouTube, lakini mpaka sasa hivi tunaongea mimi na wewe tayari track imekwisha kurudishwa kupitia mtandao huo wa YouTube. Wakati ambapo imeondolewa YouTube, mitandao mingine yote track ulikuwa ukisearch unaikuta. Ukiingia Boomplay, ukiingia Spotify, ukiingia Apple ulikuwa unakutana na track fresh na unaenjoy, lakini kwenye upande wa YouTube peke yake ndiko ambako ilikuwa imeshushwa, imetolewa. Na hizo ndizo orodha single sita ambazo zinakamilisha idadi ya track sita ambazo zinapatikana kwenye extended playlist ya kwake Mbosso Khan, huku mastaa kibao wakihudhuria siku ya tarehe 27 kwenye uzinduzi wa hiyo extended playlist. Sasa baada ya kuwa tayari extended playlist yani EP imekwisha kuachiwa, Diamond Platnumz ambaye ni rais wa WCB ametumia takriban siku 3 anafanya promotion ya hiyo EP, kuanzia maandalizi siku ya uzinduzi, lakini pia kumekuwa na hizi party mara ataenda Coco Beach kwa ajili ya party, lakini pia alivyotoka Coco Beach kwa ajili ya party akaenda nyumbani kwa Juma Jux na yani vitu vingine kama hivyo. Yote kwa yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaipushi hiyo kazi. Na hii sio mara yake ya kwanza Diamond kufanya ambacho anakifanya sasa hivi kwa Mbosso, hasa kwenye upande wa promotion. Kumbuka amekwisha kufanya haya kwa Zuchu, lakini sasa hivi ni zamu ya Mbosso. Kuna kitu cha kujifunza kutoka kwa wasanii ambao pengine wanatoka WCB wanaenda kujitegemea, lakini pia wengine ambao wako kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Kuna kitu kikubwa cha kujifunza.
Kwa sababu muziki unapaswa pia uweke investment kubwa katika promotion. Ukiangalia sasa hivi msanii kama Zuchu ambaye alikuwa amepromotiwa vizuri na Diamond, sasa hivi ndiye msanii ambaye anakwenda kutuwakilisha kimataifa akichuana na wasanii wakubwa kama kina Burnaboy, kina Tems, lakini na sisi pale tunaye Zuchu ambaye anayepeperusha bendera ya Tanzania. Kwa nini? Promotion ilikuwa ni kubwa, lakini pia kazi zilikuwa zinazungumza. Sasa ile nguvu kubwa ambayo Diamond alikuwa anaitumia kwa Zuchu, sasa hivi tunaiona inatokea kwa Mbosso ambaye ameachia extended playlist inakuwa pushed. Tunaona vile ambavyo Diamond anaipromote, ukiachana yeye kuiposti kupitia mitandao yake ya kijamii, kujirekodi akiimba na vitu vingine kama hivyo, lakini kumekuwa na party za hapa na pale, mara leo ako Coco Beach, mara leo ako kwa Juma Jux. Yote kwa yote ni kwa ajili ya kuendelea kufanya promotion ya kazi zake. Hata ukiangalia Diamond amesitisha kutoa ngoma zake, lakini yote kwa yote ni kwa sababu ya kupromote kazi ya msanii wake Mbosso. Sasa ni kuache utazame vile ambavyo shughuli nzima ilikuwa siku ya uzinduzi tarehe 27, lakini pia kwenye zile beach ambazo walikuwa naenda, vibes walivyoenda nyumbani kwa Juma Jux, vibes zilikuwa ni nyingi. Ni kuache utizame hii video kwa urefu zaidi ili uweze kukipata kile ambacho nilikuwa nikikizungumzia. Tazama namna ambavyo promotion ilikuwa ni kubwa, tazama namna ambavyo watu walishuhudia, watu walijaa, japo walikuwa ni invitees, lakini watu walikuwepo, watu waliitikia wito. Kwa nini? Kwa sababu msanii unatakiwa uishi na wenzako vizuri, ili siku ukiwa na jambo lako basi watu waweze kutokea. Hebu nikuache utazame na uenjoy. Mimi ni Luckstar, twende tukatazame kwa pamoja.
Everybody now. Mimi the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, the king of interviews, niko na yule girl. That's right, let's rock, baby.
Acha sifa. Debe tupu, debe tupu, acha zako kelele. Asante.
Yes, asanteni sana Mama Dangote na Uncle Shamte.
Unasema?
Bana Mbosso.
Unasema? Hebu wanaotaka turudie wasogee hapa nione.
Ndio.
Wanaotaka turudie wasogee hapa. Wimbo huu unaosikia hapa ni ushirikiano mkubwa sana wa Star J na producer Nasda pamoja na Liza. Ndio maana unaona imekuwa moja ya nyimbo kubwa sana kwa haraka. Mimi toa tu kama kimuhemuhe changu cha kutoa clip, lakini nashukuru sana mliokuwa hapa na waliokuwa majumbani na watu wote ambao mliupokea wimbo kwa ukubwa sana. Ni mmoja wa wimbo wangu ambao unapendwa sana na umeanza kupendwa kabla ya kutoka.
Wow.
Mungu awabariki sana ise.
Macho kwenye stage. Haji Manara anakuja na familia yake. DJ Kilax mlete. Everybody now. Everybody now.
Hello, mambo. Labda nianze kumwelezea Mbosso. Yeah. Yeah. Oye, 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 nimekusikia Shishi, nimekusikia. Mbosso nampenda kwa sababu kubwa mbili. Ukiacha uwezo wake mkubwa sana katika fani hii, lakini mimi always napenda mashomvi wenzangu Waswahili. Mimi niko proud na Waswahili wenzangu. Shomvi mwenzangu Mbosso, mtoto wa Uswahilini, kufika alipo na kutuleta hapa. I salute you my brother. Nakupenda sana Mimi na familia yangu, na nilikuwa na ndoto siku moja uimbe katika harusi yangu moja katika hapa, hujawahi kuimba. Kwa hiyo leo kwa umaalumu huu, najua nimepewa kazi hii na MC, nikwite tuimbie wimbo maalum wa Pole ambao mfanya featuring na Ruby, lakini nimeambiwa Ruby ana dharura. Kwa hiyo ningekuomba sana my young brother Wasafi team Mbosso Khan, njoo kwenye stage uweze kuimba nyimbo ya Pole. Lakini kabla sijakuita, ningependa ni introduce my family.
Sure.
Yes, beautiful wife Ruby, au sio Ruby msanii, lakini beautiful wife anaitwa Rushaina au Rush.
Mashallah.
Kwa hiyo yoyote yule mwenye jina la Ru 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 Ru, sina shida na hayo majina. Na nafasi bado zipo mbili. Mama Dangote, ukisikia kuna mtu anaitwa Ru, nisaidie mwanao. Karibu sana Mbosso, you're most welcome brother.
Thank you.
Sorry kidogo Kid Lax. Haji Manara na familia yako unaweza mkabaki hapa kidogo tukampa company Mbosso Khan.
Asante sana Uncle Manara.
Nice one.
Mungu abariki ndoa zako. Mashallah bwana.
Umekuwa inspired by the way?
Ah, kabisa. Nataka nifuate nyayo zake inshallah. Mimi nitaanzia kia juu sana, nitaanzia na 8.
Utaanza na 8.
8, 8. Nitaanzia 8.
Hatari sana. I like that. So tunaendelea na burudani za kutosha right now. Mbosso nadhani watu wanaipenda EP mwanangu, watu wanaenjoy. Na tu kwanza tuko ngoma tu ya pili.
Asante.
Na nadhani humu ndani kuna mawe kibao. I hope you guys are having good time. I hope you guys mna enjoy at Bara Beach. We live right now. Wasafi TV, YouTube, Wasafi Media. Na hii ni baraka tena nyingine kuwa na brother kama Haji Manara amekuja na familia yake hapa, ame bless EP na kachagua ngoma ya Pole.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
So tunaendelea na burudani nyingine. I think right now unaweza ukaenda ukachill wakati sisi tunaendelea tena kutafuta ni nani wengine wanakuja kuintroduce ngoma inayofuata. But
Itakuwa si vizuri nisipomshukuru kaka yangu, rafiki yangu Nasda. Nasda, thank you so much brother. Tulitumia muda mwingi kutengeneza wimbo huu, ulitusumbua sana.
kutengeneze.
Tulifanya mara ya kwanza, kuna vitu kidogo havikukaa sawa, ikabidi turudie tena. Kipindi hicho alikuwa bado sijaweka home studio, kwa hiyo tulikuwa tuna rekodi tu kwenye sofa, yani nachukua TV naweka kwenye sofa, naunganisha pale sound card na speaker, tuna rekodi.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Pia namshukuru sana Ruby, aliweza kutenga muda wake, tukaja tukafanya mara kwanza, tukarekebisha, tukaswitch baadhi ya vitu tulikuwa tunaona hiki tunakipenda, hiki hatukipendi. Lakini huwezi amini, mara ya kwanza nafikiria kuandika huu wimbo baada ya kuja neno sweetie.
Yeah.
Lilipokuja neno sweetie kichwani kwangu, nilikuwa namuona Kim Kaindo na mke wake. Imagine.
Oh really?
Huwezi amini. Kipindi anaanza kuandika wimbo tu, sweetie, sweetie, sweetie nisikilize.
Picha ikaja.
Niko na hii sweetie, sweetie, si wanaitwa Kim na Shamila ndo huwa wanaitana sweetie.
Yeah.
Nikaona basi inaweza kaja kuwa nyimbo nzuri sana. Nashukuru Mungu na ina amani itakuja kuwa nyimbo kubwa sana.
Na by the way imependwa sana. Yeah.
Asante sana.
Talking about Kim, Kim ni digital expert wa WCB label. Na by the way Mbosso, nimepata report kutoka kwa Kim, umemzungumzia hapa. Guys, Khan EP by Mbosso Khan is out right now.
Yeye atavunja sheria tena na 8. Baada ya kumsikia kwamba Haji Manara kitu
Lukamba, subiri Diamond aje mbwa wewe.
Yani anavuka zile nne, anazivuka, anapiga mara mbili.
gani? Anavuka mpaka anaenda 8. Yes, sasa kuna mtu alikuwa anamwambia pale kaka.
Mshindane Enes.
Jichanganye. Jichanganye.
Lukamba Enes mdogo.
So naomba sasa
Walaikum. Wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Naam. Naam, tuko hapa kama familia ya Mbosso Mshedede. Nataka nitoe historia kwa ufupi kidogo navyomfahamu Mbosso kama mdogo wa familia ya WCB Wasafi. Kwanza, Mbosso ndio msanii wa mwisho kabisa kabla ya Zuchu kuwa wa mwisho, lakini umwisho wake haukuwa mwepesi, ulikuwa umwisho wa jasho na damu na kukata tamaa.
Kabisa.
Lakini mwisho wa siku Kwa kuwa yupo katika ofisi ambaye ndani yake amezaliwa mtu mwenye subira ambaye ni Ricardo Momo, basi nikampa moyo ya subira mpaka leo hii tunaona matunda yake. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kutambulisha nyimbo yake ya tatu, na hii nyimbo inaitwa jina la Assalam.
Yeah. Mbona umewahi?
Na tulia kidogo, tulia Esma, acha pressure.
Unawahi sana.
Nataka niseme nini maana assalam. Assalam maana yake ni amani. Na hii idea ya assalam Mbosso aliipata wapi? Kuna siku nilimpa faida ya assalam, ndio maana akapata akili na idea ya kutunga nyimbo. Nilimpa faida gani? Nilimwambia kwamba assalamu ishai kumnusuru mtu na kifo. Hii assalamu. Wakati huo kuna mfalme huyo alikuwa anasema kila mwenye itikadi kali, mwenye kuamini mtu mwingine isipokuwa mfalme basi namuua. Basi kuna bwana mmoja mwenye akili kama za Mbosso, alipoingia katika ukumbi ule akajua leo kuna kifo, akaanza na neno assalam, na ule mfalme akajibu wa alaikum
Alaikum salam.
msalam. Baada ya pale yule bwana akaekwa mbele, ikabidi aulize maswali na mfalme kwamba leo umekuja hapa, usiponijibu kwa ufasaha na kuua. Yule bwana baada ya kuambiwa vile, ikabidi amjibu, iko wapi amani ulioniambia humu ndani? Kama nani amekuahidi amani humu ndani? Kama nilivyoingia humu ndani nilikwambia assalamu alaikum, na ukanijibu alaikum salam. Sasa iko wapi amani ulioniahidi leo hii? Mfalme ikabidi awe mdogo sana. Ndipo hapo Mbosso akapata idea ya kumwambia assalamu alaikum habibi, maana yake amani iwe juu yako kipenzi changu. Esma.
Mimi ningependa kutambulisha track number 3 ya Mbosso alomshirikisha Mohammed Almanj.
Naam, usiogope dadangu, relax, upo na Momo hapo. Naam. Ni mimi Almanji, eh?
Unajua wakina Al wote wanapatikana Dubai.
Naam. Huyu yuko Oman.
Yuko Oman, yeah.
Sorry.
Wakina Almanj wote wanapatikana Oman.
Naam. Na jamani, mzoe, najua dada yangu hajazoea kushika mic, eh? Yeye Insta, TikTok na Snapchat. Lakini amewekwa na mtu ambaye kutwa kucha anatizia mic studio za ndani kabisa.
Najuta.
Kwa hiyo Mbosso, tukukaribishe kwa ajili ya kuambia watu assalamu. Nageuka nyuma, mwambie ulikopo naye karibu kwamba assalamu habibi, amani iwe kwako kipenzi. Mwambie sasa hivi assalamu habibi,
Ila hujataja sifa zake.
assalamu habibi.
Sifa zake hujataja.
Lakini wakati anakuja Mbosso sasa, ana sifa tatu Mbosso, sifa tatu Mbosso.
Aha.
Na hii sifa ya kwanza kaambukiza kundi zima. Sifa ya kwanza kabisa Mbosso anaijua Faridi. Sifa ya pili, kijana amejaliwa mbegu, alimbegu. Mashallah, ana watoto 6. Sifa ya tatu ndio ya umuhimu alikuwa nayo, nidhamu. Ndio, nidhamu.
Anaongeza mtoto mwingine, ana demu ana mimba.
Kweli?
Usiongee sana. Mtoto wa saba anaingia.
Kweli. Sawa. Lakini kabla ya Mbosso kuimba, Muhammad Almanj ana neno la Kiarabu kidogo mbele yenu. Nitafasiri msiwe na pressure. Muhammad, twende.
Assalamu alaikum everyone. My name is Muhammad. I'm all the way from Muscat, Oman.
Mnajua Kizungu kumbe.
And I'm sure that everyone will love this EP because of the combination that he put together. And again, I'm honored to be part of it. Congratulations, my friend Mbosso, my brother, all the way from Oman, Muscat.
Naam, kwanza amesema amani hiyo juu yenu, na tatu wamefurahi na yeye kuwemo humu ndani.
Momo. Lakini hajaongea Kiarabu humo.
Si Kizungu Mbosso.
Okay.
Kizungu wewe unajua, lakini wewe unajua Kiarabu.
Najua lugha saba nafahamu. Na la nne anasema ana hakika mtaenjoy kwa hii nyimbo ya Asalamu.
Ulimtia aibu sound ujue.
Karibu sana Mbosso.
Asante sana.
DJ, na siondoke, nipo hapo.
Kwenye kukazia kidogo kwenye kutafuta kazi tofauti tofauti na kuboresha kazi zetu, ilinilazimu kidogo safari hii nijaribu kumuongeza mtu, sababu mwaka jana tulitoa albamu ilikuwa na wasanii tofauti tofauti, lakini nikaona kwa nini tusitafute msanii mmoja anayeimba Kiarabu tukamweka kwenye wimbo mmoja ili tuone. Mimi sinajifanyaga Muhindi, nikakutana na Waarabu wenye shughuli zao. Karibuni sana musikilize wimbo unaitwa Salamu.
Ni wimbo mzuri sana, mimi ni mmoja wa wimbo wangu ambao naupenda. Deka katoto kachanga, upo bahari tulivu.
Thank you. Nice one. Guys, please give it up for Ricardo Momo. Multi-talented. Ebana Mbosso.
Naam.
EP mwanangu inazidi kuchanika. Ngoma zote kali, ngoma zote pendwa, irudiwe ni nyingi sana. Humu ndani kimesikika Kiarabu cha hatari sana, Mohamed Manj.
Alman.
Almanj. Tuambie kwa kifupi kuhusiana na wimbo.
Mwanzoni nilikugusia Tambwe na niliwagusia familia yangu iliyojumuika na mimi muda huu hapa kwamba idea ilikuwa yangu moja inaitwa Safe.
Ndio. Yeah. Yeah.
Safe yuko Muscat Oman alinisaidia sana, lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila na rafiki yangu mwingine anaitwa Chui Chui. Chui Chui pia alikuwa katikati kwenye kufanikisha kolabo hii.
Nice one.
Nawashukuru sana rafiki zangu, Mungu awabariki sana. Japokuwa kulikuwa na kimbembe kwenye kuelewana kati yangu mimi na Muhammad.
Lugha sasa.
Muhammad anaongea Kiarabu, mimi naongea na Kiswahili na Kiingereza chenye uongo.
Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa na kasheshe. Kwa hiyo uwepo wa Saif ulisaidia kwa kiasi kikubwa sana kufanikisha kolabo hii. Maana kuna muda tulikuwa tunaongea kwa video call, lakini ilikuwa inanilazimu nizungumze mimi, Saif asikilize, alafu atafsiri.
Tangu Shishi amepata hela amenigeuka. Hela ni mchezo. Wanawake sijui mmeumbwaje jamani. Hamwezi kuzoea hela. Tumeanza pamoja Shishi Food, tulikuwa na masufuria mawili, tunakula ugali maharage, tukasema unajua kupika maharage tufungue hoteli. Sasa hivi una dili za serikali. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anakupenda sana. Detail ninazo. Na hiyo ndio umenigeukia hapo, ukaona upendo wewe peke yako. Hamna shida yoyote. Shishi, nimekumisi sana kipenzi changu. Sasa hivi huko Dodoma nini? Kama ndio umeshajipatia madanga yakakupa hela ya kupanga Dodoma, utamjua Romi mpiga picha. Mwambwamwe.
I don't know what can I say, Bill Baba. What did you want? Why unasema hivyo? Mimi sijaelewa. Hiyo
Utaelewa mwambwamwe, unajua maana yake kwa Kiha.
nikupige, nikupige nikuue mbwa.
Mwambwamwe.
Ndio maana yake. What you can say? Listen to me. Hey, by the way, my name is Shishi Baby, and I'm here today. This is a beautiful night with my bigger brother Bill Baba.
Yes.
Mtalafundi manyumba, baby.
Sasa
Hey, hey, don't come. Hey, just come. So why you?
nilihadisiwa hivi vitu mimi Shilole nimekufuatilia kwa muda mrefu tukiwa pamoja, nimehadisiwa vitu na Nu Uchebe, sasa hivi mba tuko kwa mpiga picha.
Na nani? Wewe kweli.
Na nataka niwape taarifa, Shilole kwa mpiga picha hang'oki, kwa sababu yule jamaa hata umpige na nini, unampiga hatoki, akimbilii nje, anakimbilia ndani, nyuma ya kitanda, nyuma ya kabati, yuko humo humo. Amejipanga sana kwenye ulisi.
Hivi
Kijana amejipanga kwenye ulisi, una Shishi Food tatu, akimbia aende wapi?
ni
Aache mali. Kashindwa tu uwekezaji.
ni uwekezaji gani?
Mbona kama tumbo limejaa mwehu? Hao washafanya nini bwana?
Niko na mimba kwa kweli.
Ai, ai.
Sasa hivi nimepata mimba mwenzangu.
It's very nice.
I have half baby inside bila baba.
Nilimwambia kama hautamzalisha Shishi hautapata ulisi kabisa. Swala la ulisi jitoe, kwa sababu Shishi kama umzalishi, wiki ya kwanza ya tatu anakuvumilia, mwezi wa kwanza wa tatu anakuvumilia, mwaka wa kwanza wa tatu ni kama uchebe ka. Haya, kaendelee kunyoosha magari, mwehu mkubwa huyu.
Jamani.
Uchebe ndo fundi pekee ambaye anaweza kubadilisha.
We na tulia. We. Listen to me. We mbwa tulia. Kwani hujaona mafundi wengine? Kwani mafundi hapa hamna? Afu Baba Levo. No, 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 hamna kuongea. I don't want to speak it. This is not allowed. Guys, huyu vipi amepewa hela au?
Okay, all in all we are happy na hizi vibe tulizozifanya zinatofautiana sana na wimbo ambao tunakuja kuutambulisha hapa Shishi.
Listen to me. No, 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 vibe. Ndo maana yake.
Wimbo ambao tunakuja kuutambulisha hapa
Kwanza shati ulovaa umeiba ni ya mume wangu na umekuja, ndio maana haikutoshi.
Romi ni makubaliano.
Hebu tuangalie, ndugu watazamaji, angalieni.
Ni makubaliano.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Makubaliano gani?
Ni makubaliano mimi na mme wako niwe navaa nguo zake.
Hii inamtosha hii.
Nimemweka hapa kwako, yeye ndo anapata ulisi, mimi ningepata nini?
Polisi.
Navaa nguo zake. Hiyo mimi ndo nimemweka. Eh bane, Shishi, tunataka tutambulishe wimbo wa Mbosso.
Jamani mmeona eh? All right, all right.
Jamani, wimbo ambao Mbosso ametuita hapa tuutambulishe ni tofauti sana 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 na vibe ambayo tuko nayo.
Unaitwaje? Ehe.
Wimbo huu ni wa taratibu, slow.
Yes. Strong. Yaani upo kama listen, ngoja nijaribu.
Yes.
DJ, huu wimbo unaendana na nitakachokwenda kukiimba.
Imba kwanza tusikie.
Ngoja nijaribu. Hinoha akasisi let you honey, honey you baby.
Yuko anaharibu hii EP.
Unaijua hii nyimbo?
Yuko anaharibu hii EP.
Ngoja nimeuliza inaendana.
Aviendani Shishi. Huu wimbo unaendana na ule We know I love you.
Huu wimbo ni Shania Twain, acha mambo yako, mbona kama unafeli? Si atasema mtangazaji.
Subiri. Subiri Shishi, calm down, calm down.
Vipi? Nini? I'm calm down.
Wimbo unaitwa Wayo.
Ewa.
Huu wimbo Mbosso wakati anautunga, anatunga EP yake, akaenda kwa Diamond, Diamond akamwambia Mbosso,
Ehe. Mbosso alikuwa ajala ukasema hivi, Shishi, niache nimalize.
subiri basi. Haya, maliza.
Shishi nisikilize, niko studio, niko na Mbosso. Mbosso amesema anataka kula ubwabwa, ubwabwa maharage na zile mboga za karanga kutoka Shishi Food. Nikamwambia it's okay, mpelekee kijana kwa sababu anatengeneza EP yake kali.
Kwa promo mbwa huyu, kila sehemu anapenetratisha,
Mpelekee. Kwani Mbosso hajui kuhusu hilo? Si anajua sasa?
anajua. We need to, tunataka to introduce.
Of course.
Baada ya Mbosso kwenda kwa Diamond Platnumz, aka ana nyimbo zake hizi za kuamsha popo, sijui huyu hapa huyu na vitu kama hivyo. Diamond akamwambia Mbosso, tunahitaji wimbo ambao utatumika wakati. Mbosso akapewa jukumu la kutafuta wimbo wa slow, wa blues, wa R&B, na akaenda kumtafuta mtu kutoka Ufaransa, yule jamaa ambaye aliimba wanakuacha kuacha wanakuacha ngene.
Down. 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 Hebu aje tumuone, kwani shida iko
Calm down, calm down.
down. Down, down, stairs.
Alikwambia Mbosso umnyweshe pombe Shishi kabla.
Hey, kaisha.
So Mbosso amelitanua soko, amefanya ngoma na mtu ambaye yuko Ufaransa na lengo
Sema Baba Levo, ngoja. Baba Levo, Mbosso amependeza. Yeye nikaanza kumtamani.
mama. Mimi nisema Lomi 3D ana roho ya jiwe.
Hivi wewe naye mbwa una shida gani?
Ukikaa kwa Mbosso ndugu yangu uniletee kaeka. Bana, wimbo ni wa taratibu unaitwa Wayo. Mbosso amemshirikisha mtu kutoka Ufaransa. Au sio bana? Na wimbo ni wa taratibu. Shilole.
Tumekalili kwenye amemsilikisha, sio amemshirikisha. Twende kwenye amemsili.
Tunaomba, kwani ukiachia gauni kwani lazima watu waone hips?
Jamani.
Huwezi kuachia gauni.
Anaitwa Mbosso, what the one and only, my name is Shishi Baby, kwenye 1 and 2. Mbosso, just come on the stage. Achia ngoma inaitwa Woyo, waambie wananchi kwamba wewe ndi the one and only on this tonight. Piga kelele nyingi kwa Mbosso.
Khan. Eh bana Mbosso, ngoma inaitwa Wayo. Tunaomba utuimbie uwimbo ni kwa taratibu. Tunaomba twende Shishi. Naomba utangulie pale, leta maiki. Shika maiki kiongozi. Haya, shusha pombe pale. Tunaondoka. Sisi wote ni walevi, tumwachie msanii mkubwa aimbe.
Tambwe.
Mzazi.
Asante sana kwenye kuendelea kuiandaa EP yetu kuwa moja ya EP bora yenye nyimbo nzuri na kazi nzuri. Baada ya kufanya wimbo na Mohamed Almanji kutoka Muscat, Oman. Wimbo ulitengenezwa na Tron, by the way. Tron ndo alifanya wimbo wa Asalamu Alaikum na Liza akasimamia kwenye mastering na kuhakikisha ngoma inakaza vizuri kabisa. Wimbo wa sasa hivi unaitwa Wayo, nimefanya na Yalvis. Tupo katika kutafuta vitu tofauti tofauti kuboresha. Kwa hiyo nikaona nitafute na mtu mmoja kutoka Ufaransa ili tuongeze uzito kidogo kwenye EP yetu. Production ya Mocco Genius. Asante sana brother, nimefurahi kukuona. Kwa hiyo naomba tupe masikio, ni moja wa wimbo mzuri sana. Ukiwa nyumbani na familia na mpenzi na mtoto mzuri ukawa unausikiliza, utapenda sana. Kid Lux.
Nice one, nice one. I like this one. I hope you guys are having fun tonight.
Tambo wanaitaka tena.
Damn, you kill this one, man.
Mimi sitaki kuwauzi.
Nice song, man. Ngoma kali sana.
Hadi we, hadi we. Arahama mapenzi. We. Naondokaje sasa? Play tena.
Here we go.
DJ nimempenda shoga yako Salome.
Kafanya nini Salome? Shoga.
Wanasuki. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, hizo nyimbo zote sasa hivi zinapatikana katika platform zote. Nenda watu wanasema ipigwe salamu. Jamani, hizi nyimbo zote zinapatikana katika platform zote. EP ya Bwana Mbosso Khan inaitwa Khan. Nenda katika Spotify, nenda katika Boomplay, YouTube, kote zinapatikana sasa hivi.
Thank you.
Stream, play, have a good time.
Enjoy.